Movie yetu leo inaitwa The Love Plan. Mimi naitwa Lucy, hapa ni Story Time 360. Kama ni mara ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. So bila kupoteza wakati tunaanza movie yetu hivi. Kuna huyu binti hapa inaonekana alikuwa anajiandaa, anaitwa Franka, na inaonekana alikuwa na mtoko kwa sababu kuna simu hapo iliingia na mpenzi wake anaitwa David, akamwambia kwamba we mpaka sasa hivi hujajiandaa tu. Akasema kwamba hapana, namalizia sasa hivi, nakuja, natoka sio muda mrefu. Basi akamwambia fanya haraka kidogo kwa sababu umenikalisha huku. Basi ikabidi Frank ajiandae na akawa ametoka kwenye apartment yake hapo. Sasa wakati anatoka nje anajikwaa kwenye viatu vingi sana vya kike. Hivi viatu hatujajua ni vya kwake ama vipi? Mbona kama vile yeye mwenyewe anavishangaa. Basi akachukua kimojawapo na akataka kwenda kugonga mlango wa pembeni yake pale. Inaonekana ni viatu labda vya jirani yake. Lakini akaona okay, ili sio wazo zuri. Akashusha hicho kiatu chini na akaondoka zake. Basi moja kwa moja akaenda kwenye ile date ambayo mpenzi wake amemwalika usiku huu hapa. Ni dinner tunaita. Sasa huyu jamaa huko alipofika, na akamwona mpenzi wake akampatia taarifa ambayo sio nzuri. Frank akasema kwamba unanihitaji hapa afu unaniambia tuachane. Nimekufanyia kitu gani kibaya? Yaani huyu jamaa alimwambia mpenzi wake kwamba anataka kuachana naye. Frank akawa anajiuliza nimekukosea wapi? Kama nimekosea sehemu si uniambie. Jamaa akasema hapana, sikiliza. Tumedate kwa muda mrefu sana alafu inabidi tukubaliane kwamba tulikuwa na date for fun. Yaani hatuna malengo yoyote sasa. Lazima kila mmoja afuate njia zake baada ya kile ambacho tulikuwa tunakianzisha na tumekimaliza sasa hivi. Frank hakuamini akasema hapana David, nadhani kama utakuwa umekosea kitu ambacho tunakiongea. Jamaa akasema wewe ndo unaniforce sasa niongee kitu kingine tofauti, lakini nilichoamua ndo hicho. Basi Frank akawa ameona jamaa yuko serious sana. Ikabidi anyanyuke zake, akachukua begi. Jamaa akasema mbona unaondoka sasa bila kula? Akasema mkaa kimya kwa sababu ukiongea neno jingine nitakumwagia hii wine hapa. Akawa ameondoka zake na akawa amegundua kwamba ameachika kwa design kama hii hapa. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinamshangaza ni kwamba huyu jamaa kwa nini amemwacha ghafla hivi? So ikabidi aingie kwenye mawazo mengi sana, anachambua kitu gani ambacho nimemkosea David. Akawa amewaza na kuwaza lakini hakupata majibu sema kweli. Sasa jirani yake mmoja hivi anaitwa Tolu akaanza kupiga mziki. Unaambiwa anapiga mziki mkubwa sana hapo. Yeye ikabidi atoe zake earpods ambazo kwa nazo pale akazivaa ili kuweza kuzuia ile kelele, lakini bado unaambiwa mziki ulikuwa unapigwa balaa, yani kama vile jamaa alikuwa na house party hapo pembeni. Hii ikawa inamsumbua sana Frank kwa sababu alikuwa hataki kelele na mawazo mengi sana. Akaamka kwa hasira sana, akaenda kugonga mlango. Akafungua msichana mmoja hivi, akasema nikusaidie nini? Akasema mimi naomba uniitie mwenyeji, muhusika wa hapa. Akawa ametokea jamaa yetu Tolu. Akasema yeye vipi? Akasema naomba upunguze sauti kidogo. Kila mtu amerudi kutoka kazini na mawazo yake. Punguza sauti. La sivyo ndamwambia mwenye nyumba vitu ambavyo unavifanya hapa. Jamaa akasema kwamba mbona una malalamiko ya ajabu, afu akawa anamshika yule mwanamke pembeni. Hii ikamkera zaidi Franka. Akaamua zake kuondoka tu. Na akampa warning jamaa kwamba asipopunguza sauti basi atampigia mwenye nyumba. Basi unaambiwa leo asubuhi ameamka kwenda kazini, anataka kuingia kwenye gari yake, anakuta gari zimepakiwa vibaya kweli yani. Yaani gari yake imeblokiwa hapo. Sasa ikabidi apande juu tena, amwambie mshikaji wetu Tolu kwamba njoo utoe gari yako. Jamaa asikii, akafungua mlango akaingia ndani. Wewe sina kuita uje kutoa gari yako basi mimi nataka niondoke. Unaambiwa akawa amegongana na Tolu hapo. Tolu akamwambia una shida gani? Akasema umepaki gari vibaya, naomba ukatoe ile gari pa mimi nataka niondoke. Naenda kazini nachelewa. Jamaa akasema sasa ndo kitu ambacho unakuja kwenye nyumba yangu unanipigia kelele kiasi hicho hapo. Akasema uone kwamba hichi ni kitu ambacho ni serious. Jamaa akasema kwanza sikiliza, toka kwanza, ungenikuta uchi hapa ingekuwa vipi? Basi unaambiwa Frank akaanza kucheka sana. Akasema wewe na wewe pia una uchi eh? Kwa sababu mnachojua. Akaamua kaza kimya. Hem, naomba okay, ngoja nimpigie mwenye nyumba nimwambie tabia yako hapa ndani. Jamaa akasema piga. Sasa wakati anapiga hiyo simu kwa mwenye nyumba, jamaa akamwambia hem, tulia bana. Ah, utaniwi? Wewe unataka uniharibie kwa mwenye nyumba hivi hivi? Ah, poa basi naenda kutoa gari. Basi Frank akawa ameondoka zake ameenda kazini na baadaye amerejea mawazo kama kawaida. Yaani anamwaza David kwa nini amemfanyia kile kitu. Na leo ikabidi ampigie simu kwa sababu bado hajaamini kitu ambacho kimetokea. Bahati mbaya ni kwamba huyo David mwenyewe hapokei hata simu, yani imempotezea kabisa Franka. Basi Franka akawa anazidi kuwa na mawazo kutwa kutwa. Sasa leo wakati anatoka zake hapa anapishana na jamaa yetu Tolu. Yeye anaingia na piskali kila saa. Yaani kila wakati yeye ni mtu wa bebes tu. Frank anamwangalia tu anasema okay, ndo jirani niliyekuwa naye. Wakati anarejea tena nyumbani anapishana na Tolu, anatoka na mwanamke mwingine tofauti. Yaani huyu jamaa kumbuka hata vile viatu ambavyo aliviona pale mwanzo vilikuwa ni viatu vya wanawake wanne. Ina maana alikuwa nao ndani kwa pamoja. So ni tabia yake, tunajua huyu jamaa ni kama malaya fulani. Sasa leo tunaambiwa alivyorejea nyumbani Franka, kuna mwanamke hapa amekuja kugonga mlango wa nyumba yake. Umeona eh? Sasa akati amefungua, kale kadada kamefungua zake shati ambalo kamevaa, kalijua hii ni nyumba ya Tolu. Kaambia ni nani? Mbona unanishtua hivi?
Akasema msichana, umekosea nyumba, hii ni nyumba yangu. Akasema yani wewe, kwa hiyo kwa sababu Tolu anatubadilisha hapo unajipa umiliki. Hii nyumba ni ya kwetu aisee. Yaani hakuna mmiliki, umenielewa? Kwa hiyo naomba uniitie hapa Tolu sasa hivi. Basi ikabidi Frank akamwambia kwamba sikiliza nikwambie kitu. Mimi sio level zako. Haya, unayemtafuta yuko pembeni hapo, nenda huko. Sio hapa. Kale kadada kakaona aibu sana. Akamwambia kwa umetoka nyumbani kwako uchi kwa ajili ya kuja kumuonyesha mwanaume. Haya nenda basi, mimi na mambo yangu hapa. Kale kadada kakasikia aibu sana. Basi baadaye tunakuja kumuona Frank ameingia zake kwenye gari yake na akaanza kujiangalia kwenye picha kwamba mimi ni mbaya kiasi cha kwamba Frank ameniacha bila sababu yoyote. Yaani hii ilikuwa inamuumiza zaidi kwamba kwa nini David amemwacha pasipokuwa na sababu ya maana. Basi leo wakati anarejea nyumbani akakuta kuna kabahasha hapo kama kana zawadi ndani, akawa amejiuliza nani ameweka hii? Ah, itakuwa ni mwanamke ambaye alikuwa anakuja kwa Tolu, labda amekosea mlango kama walivyokoseaga kila siku. So ikabidi ampelekee hichi kibahasha Tolu pembeni pale. Akawa ameingia zake ndani. Siku nyingine hii hapa tunakuja kuona wanawake wa Tolu wanagombana. Kila mmoja hapo amemfumania mwenzie, so anaanza kupigana kwamba wewe mwanamke unajiona nani? Wewe ni nani kwanza? Huyu mwingine naye anasema huyu ni mpenzi wangu, wewe unafanya nini hapa? Tolu anasema nyie kwani mnafanya nini? Mnafanya kitu gani? Hawa wanawake wakaanza kugombana. I say mwache bwana wangu, mwache bwana wangu. Akawa ametokea Frank hapa anashangaa, hawa wanapigania nini tena? Tena wanapigania kwenye mlango wake. So ikawa mchanganya na amejisogeza zake pembeni, yani hataki ugomvi kabisa. Akati anataka kupata nafasi ya kuingia kwake, wakampiga. Unaona? So akawa ameanguka zake chini. Huyu jamaa akamwambia wanawake, mtokeni wote, umeona ulichokisababisha, ondokeni. Akaanza kumnyanyua Frank hapo. Frank alikuwa anyanyuki, amezimia kidogo. Jamaa akachukua maji akamwagia. Akasema unataka kuniua? Unataka kuniua kwa sababu ya umalaya wako? Yaani ase hii hapa haiwezi kuondoka hivi. Lazima nimpigie mwenye nyumba na nimwambie yote. Wewe huwezi kukaa kwenye hii nyumba na watu kama, yaani imagine ningefariki hapa kwa sababu ya wanawake zako na ugomvi wako. Mimi naingiaje kwenye ugomvi wenu? Jamaa akasema naomba unisamehe bwana, usimwambie mwenye nyumba kilichotokea. Basi Frank akaahidi kwamba atamwambia mwenye nyumba, na kweli unaambiwa kama amempigia mwenye nyumba. Baadaye jamaa yetu anaingia hapa anampigia. Kwa hiyo umeamua kumwambia mwenye nyumba kilichotokea, si ndio? Akasema ndio. Unadhani hizi fujo zingeisha lini bila kukupa warning wewe? Jamaa akasema vitu vidogo ulitakiwa tukae mimi na wewe tuongee, unaanza kumpigia mwenye nyumba kweli? Basi Frank akasema nimeshamwambia, unasemaje sasa? Jamaa akasema okay, sawa, tutakuja kuona. Wewe utakuja kupata changamoto tu. Umeona? Basi akawa ameondoka zake. Leo tunakuja kuona jamaa yetu Tolu ametoka zake huko, anakuta kuna wine pale kwenye mlango wake. Ah, nani? Anakuta kuna kaujumbe kwamba Frank amemwandikia kwamba amsamehe kwa sababu ya kumsemelea kwa mwenye nyumba kwa kitu ambacho kilifanyika siku ya jana. Jamaa akaona, okay, hem ngoja kwanza. Kamgongea mlango hapo Frank. Akasema, karibu. Akasema, vipi mzima? Hii umeletea wewe au ni umekosea kidogo mlango? Akasema hamna. Akasema kwa nini? Unaomba msamaha au ulinikosea kwani? Akasema ndio, nahisi kama vile kumwambia mwenye nyumba kilichotokea nilikosea kidogo. Kwa naomba unisamehe. Jamaa akasema okay, sawa. Nataka uniambie zaidi kwa nini umeniomba msamaha, kwa sababu wewe unaonekana ni mjeuri sana. Huwezi kufanya hichi kitu bure. Basi unaambia kweli Frank kama amemuingiza Tolu nyumbani pale na akaanza kumueleza kwamba anahitaji amsaidie kumrejesha kwa mpenzi wake ambaye ni David, yani ex wake. Jamaa akamwambia hivyo una akili vizuri. Yaani wewe mwanaume ameshakwambia hakutaki na ufanye maisha yako alafu unataka urejee kwake. Hivi nani anafanya hivi? Akasema sikiliza, huyu ameniacha tu kwa jazba, labda alikuwa na stress zake, namjua vizuri, lakini najua ananitaka bado. Jamaa akamwambia okay, sawa. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kwa sababu unaonekana jeuri na ulichonifanyia mwanzo kilikuwa sio kitu kizuri. Next time ujaribu kuninunulia wine ambayo ina hadhi kidogo na mimi. Umeelewa? Akamwachia kiwaini chake pale akaondoka zake. Basi leo unaambiwa tena Tolu anaingia zake nyumbani pale, anakuta tena kwenye mlango wake kuna wine nyingine. Hii tena ni ya bei ghali kidogo. Sijui wanaita whisky, wanajua wenyewe. Sasa huyu jamaa akawa amechukua ameisoma pale na ikawa imemvutia kidogo. So leo wakati Frank anarudi kutoka kazini, anakuta ile wine haipo pale. Akaona okay, amechukua mshikaji. Basi baadaye wamekutana, akasema vipi? Kwa hiyo sasa hivi wine yangu kidogo imekuwa ni imekushawishi? Jamaa akasema kwamba sio imenishawishi, at least umejaribu kwa sababu ina hadhi kidogo. Umeona? So ngoja uniambie kitu. Huyu mpenzi wako amekuacha. Kitu gani ambacho kilisababisha nyinyi muweze kuachana? Huyu mwanamke akasema mimi mwenyewe sijui, yani ndio maana nataka nirejeane naye kwa sababu naona hamna chochote ambacho nimemkosea. Akasema ni sababu gani ambazo unahisi amekuacha nazo, hem niambie, usinifiche. Akasema sijui, yani sielewi chochote. Basi jamaa akamwambia unaweza ukanionyesha chumbani kwako? Basi akasema sawa. Ameenda chumbani kule akaanza kufungua makabati, unaambiwa anaangalia nguo ambazo Frank huwaga anavaa. Anagundua kwamba ni nguo fulani hivi official sana, yani nguo fulani hivi ambazo wanavaga wa mama na vitu kama hivyo. Wakati huyu ni binti mdogo. Akaambia sasa mbona unavuka mipaka, unaangalia manguo yangu ya nini? Jamaa akasema wewe unahitaji msaada wangu au una Hitaji kunifundisha kazi ambayo usingeniomba msaada basi. Akasema basi sawa, nimekuachia. Jamaa akatoa, unaambiwa nguo. Anashangaa, ah, mbona manguo meusi tu navaa? Wewe kila siku unaendaga misibani au? Akashika sidili yake akasema, ah, hebu angalia. Unatumiaga hii sina kuchoma hata ngozi zako. Akasema hapana, na vipodozi vingi. Jamaa akasema sikiliza sasa nikwambie kitu. Kabla sijaenda mbali nishajua tatizo ni lipi. Ase, unavaa nguo za kizee sana. Yaani mwanaume yote hawezi vutiwa na hizi nguo kabisa. So kitu ambacho nitakushauri, cha kwanza ni utafute nguo ambazo zinavutia mwanaume akikuona anasema ye, huyu ni mwanamke mrembo. Umeelewa? Vaa nguo za kuendana na umri wako. Umeona? Basi Frank akawa ameshangaa kwamba kwa hiyo nataka nifanye nini? Jamaa akasema sikiliza, hizi nguo zote choma moto ikiwezekana, alafu tafuta sehemu ya kununua nguo kali kwa ajili ya wadada ambao wapo kwenye age yako. Akasema sasa hivi nataka nifanye hivyo? Jamaa akasema ndio, ndo kazi imeanza. Akasema lakini mimi sina pesa ya kununua hizi nguo zote. Yaani unasemaje ninunue manguo yote? Mimi sina hiyo pesa sasa hivi. Jamaa akasema sikiliza, tunaweza kuanza kidogo kidogo, anza kununua hata nguo mbili tatu. Umeona? Basi Frank akasema sawa, ndajaribu. Jamaa akaondoka zake. Unaambiwa leo ameenda dukani, basi Frank ametafuta nguo za kisistadu kweli kweli, akabahatisha moja hii hapa. Basi ameivaa hapo na baadaye akaja kumvalia mshikaji. Akasema he, hapo vipi? Jamaa akasema kwa hiyo sikiliza, nyingine. Kwa ni hii tu moja umenunua? Akasema ndio, nimeshakwambia uchumi sasa hivi ni mbaya, sina pesa. Umeona? Jamaa akamwambia basi poa, haina shida. Nataka uniambie details kuhusiana na huyu mtu wako. Niletee kwanza wine. Basi wakawa wamekunywa wine hapo. Akaanza kumuuliza details kuhusiana na huyu David na akamwambia nionyeshe picha yake. Unaambiwa Frank akatoa picha. Hebu angalia ni handsome eh? Jamaa akasema okay. Ah, okay sawa. Hem niambie huyu jamaa huaga anapenda kwenda sehemu gani? Akaambia kuna bar moja inaitwa Crave Bar. Tunapendaga kwenda, tulikuwa napenda kwenda siku za Alhamisi. Jamaa akamwambia basi jiandae, siku ya Alhamisi tutaenda kwenye hiyo bar pamoja. Nitajifanya kama date wako, yani mpenzi wako. Akasema unasema nini? Jamaa akawa ameondoka zake. Basi unaambia kweli siku ya leo ilikuwa ni Alhamisi imefika na jamaa amefika pale mapema na kweli unaambiwa David akawa ameingia pia hapo. Mhudumu amekuja, jamaa akamwambia kwamba niletee cha kila siku. Anasha, yani menu yake inafahamika. Jamaa yetu Tolu ikabidi amuulize mshikaji, ah, samahani bro, hivi ujue siku ya leo nipo na date yangu hapa. Sasa nataka nifahamu hii sehemu inaonekana wewe ni mwenyeji kidogo. Ni chakula gani na wine gani ambazo ni kali zaidi hapa? Jamaa akaanza kumueleza, basi tafuta, mnunulie cocktail, mnunulie chakula fulani kinaitwa kitu fulani. Basi jamaa akasema, da, nashukuru sana. Unajua tena wanawake hawa. Jamaa akasema, ya, wanawake wanapenda cocktail. Yaani ukitaka umweze mwanamke mnunulie cocktail siku ya kwanza. Basi mshikaji akawa amefurahi sana, umeona eh? Basi jamaa akaanza kujifanya anataka kumjua zaidi huyu David, akanyanyuka. By the way, mimi naitwa Tolu, unaitwa nani? Jamaa akasema naitwa David. By the way unaonekana wewe unajua sana wanawake. Hebu niambie kuhusiana na wanawake. Jamaa akasema sikiliza, mimi sio mtu wa wanawake kihivyo. Yaani mimi huwaga natoka na wanawake kwa fani tu. Nikishafikia hatua nikimuona mwanamke anataka kuvuka mipaka, yani anajifanya anafikiria future zaidi, ndoa na vitu vingine kama hivyo, namwacha mapema. Jamaa akasema, oh, kwa hiyo una date kwa ajili ya furaha tu, date kwa ajili ya future? Jamaa akasema sina muda wa kudate kwa ajili ya future mimi. Mimi nikimwangalia mwanamke nayempenda natoka naye, baada ya hapo namwacha nikishaanza kuona anafikiria vitu vingi vya mbele. Jamaa akasema okay sawa, basi haina shida. Basi baada ya muda kidogo anaingia hapo Franka. He, David anashangaa. Akasema hi David. Jamaa yetu Tolu akajifanya, unamjua huyu? Akasema ndio. Unamjuaje? Akasema huyu alikuwa ex wangu. Yaani ni ex wangu. Akasema ah, mbona hujawahi kuniambia kuhusiana na yeye? Akasema sasa ningekwambia kitu gani? Hamna chochote cha kufurahisha. Jamaa akasema okay. Jamaa wetu pia huko akaanza kusikia aibu. Okay, okay. Anashangaa kumuona Franka by the way amependeza siku ya leo. Hajawahi kumvalia hivi tokea wameanza mahusiano. Franka akamtambulisha mshikaji kwamba huyu ni mpenzi wangu anaitwa Tolu. Basi jamaa akauliza mna date kwa muda gani? Tolu akasema miezi 2. Frank akasema ni mwezi mmoja. Akasema miezi 2 bado nilikuwa na nani? Na David. Mimi sijui mahesabu vizuri bwana. Kwa hiyo ni mwezi mmoja, umeona? Basi ghafla anatokea mwanamke mwingine huyo anaitwa Rita, umeona? Na jamaa yetu akawa amenyanyuka hapo, akamkumbatia. Akasema wow, karibu sana mpenzi wangu. Basi tunakuja kugundua kwamba Frank anagundua jamaa yetu David ana mwanamke mwingine na hii ikamkata zaidi. Huyu mwanamke akasema baby, tupandishe floor ya juu bana. Basi wakawa wameondoka zao kwenda floor ya juu. Akawa amechukia kidogo akasema ona sasa tulichopanga chote kimeshaharibika hapa. Kumbe ana mwanamke mwingine. Jamaa akasema wewe tulia, hujaribu chochote wewe, usio na haraka ya hivyo. Basi unaambiwa Frank akawa amechukia na ameondoka zake kwenda nyumbani. Amefika nyumbani na mawazo kinoma. Amekuja Tolu hapa anamwambia vipi sasa, mbona kama umeondoka pale kwa jazba? Unataka agundue kwamba tunacheza mchezo au? Akasema hebu angalia, tayari ana mwanamke mwingine, unadhani atanitaka tena mimi? Eh? Mimi sikutegemea hichi kitu kingetokea haraka hivi. Jamaa akasema wewe usijali, huyu jamaa Hujajua sehemu gani umemkamata. Mimi nikiangalia macho yake najua kuna sehemu ambayo wewe umemkamata, yani anajifikiria na umemwacha na maswali mengi sana. Kwa hiyo tulia, majibu yatapatikana. Basi jamaa yetu akawa amemwaga na akamwambia utasubiria majibu mwenyewe. Basi leo pamekucha, anakuja Frank. Hey, angalia, amelike picha yangu kwenye status. Sema angalia. Akasema nani? Ah, najua, tulia. Tulia sasa, acha pressure. Ah, ngoja niangalie. Akawa anaangalia hapo akasema okay, sawa. Sasa sikiliza, cha kufanya na wewe nipe simu yako. Akalike picha ya yule David aliyopost na mpenzi wake Lita. Akasema unalike picha ya mpenzi wake? Akasema ndio, ukilike hivyo ataona kwamba wewe pia unamfuatilia na hauna wivu na yeye sasa hivi. Kwa hiyo utazidi kumpa maswali mengi mshikaji. Usio na haraka, wewe tulia, mimi ndo nafanya kazi. Umeona? Basi akamwambia kuanzia sasa hivi usimtext, usimpigie, usimfanyie chochote, yani yeye tulie. Basi unaambiwa Frank alikuwa na tamani kumpigia simu baada ya kuona jamaa amelike picha yake. Umeona? Basi amesubiria huku jamaa labda atapiga simu wapi. Basi akana mawazo kinoma. Muda wote anaangalia simu yake. Basi umefika muda wa chakula, amepika, amekula, amepiga zake mazoezi pale, anaangalia tu simu lakini wapi. Akarudi kwa Tolu. Tolu akamwambia mnipe hiyo simu. Akaenda kwenye status yake akamwambia kwamba status ya mshikaji, akamwambia reply status yake, mwambie kwamba Juma Amina Alhamisi utaenda kwenye baa ambayo mlikuwa mnapenda kwenda. Naomba wewe usiende kwenye baa hiyo siku kwa sababu sitaki kukutana na wewe, usiniharibie timetable yangu. Umeona? Basi iandike kimasiara, asione kama upo serious sana, weka na emoji za kucheka au za kuficha macho. Basi unaambiwa kweli Frank akawa ameandika hivyo. Na jamaa yetu akamwambia kwamba acha shobo, usimpigie simu, usimtumie message kwa sababu unaonekana una kiherehere sana. Akaondoka zake. Leo wakawa wamepanga sasa kutoka out kwa sababu ilitakiwa aende kununua nguo mpya kwa ajili ya hiyo siku ambayo huyu Frank atatoka out, atoke amependeza zaidi, azidi kumchanganya David. Basi kule ameenda dukani, amenunua nguo hapo, na jamaa yetu akamwambia kwamba sasa hivi inabidi ummalize kabisa huyu mshikaji. Simu yake ilikuwa inaita kinoma, lakini alikuwa hapokei. Simu imeita kama mara 5. Jamaa yetu Tolu akaambia kwa nini upokei simu yako? Wewe upokei simu za wanawake wako kwa nini? Unawachezea hao wanawake? Jamaa akasema sikiliza, mimi sina muda wa kupenda. Mimi ni natoka na mwanamke, baada ya hapo tunaachana hapo hapo. Kwa hiyo wewe twende tukashughulikie swala lako kwanza, au kama vipi twende tukale kwanza. Basi wakawa wameenda hii sehemu kwa ajili ya kupata chakula. Akaanza kumuuliza mambo mengi sana kuhusiana na huyu David. Na akamwambia kwa nini unataka kurejea kwa David kwa sababu jamaa amekuacha na hakutaki. Wewe au wewe ni king'ang'anizi? Akasema hapana, nahisi kama vile bado siwezi kumove on, nampenda sana mshikaji. Jamaa akamwambia okay sawa, I say kuna watu kumbe wanapenda kama hivi, mimi sijaiona. Akaambia wewe kwa sababu hujawahi kumpata tu mtu ambaye unampenda. Basi unaambia kweli baadaye amejiandaa na wakaanza kuwasiliana na jamaa yetu Tolu akiwa nyumbani. Akamwambia mpaka sasa hivi hajafika. Akasema ndio, ni masaa mawili, mimi nishachoka kukaa hapa bwana. Mimi ndaondoka zangu. Jamaa akasema wewe tulia, kuwa mvumilivu kidogo, anakuja wewe mshikaji. Basi kweli jamaa akawa anazidi kumtia moyo Franka. Franka kati aelekea kukata tamaa. Kweli bana, unaambia jamaa yetu akawa show up David. Akaambia vipi mrembo? Akaambia nilikwambia usije siku ya leo, kwa nini umekuja? Jamaa akasema nimekuja kwa sababu yako. Akasema umekuja kwa sababu yangu? Kwa nini unasema hivyo? Akasema najua ulikuwa unataka attention yangu, si ndio? Naelewa hicho kitu. Ndio maana umeniandikia ule ujumbe. Ungekuwa hutaki ungekuja tu mwenyewe hapa. Sikiliza, nahisi sasa hivi nakuhitaji zaidi. Akasema unanihitaji sasa hivi? Baada ya kuniacha kikatili kama vile, unanihitaji sasa hivi ili iweje? Umeona nini? Akasema sasa hivi vipi kama nikiwa serious na wewe, kwa sababu tunajuana vizuri. Nipe muda. Wakati Frank anataka kujitetea, jamaa akamshika mkono, naambiwa kamuua zaidi. Yani hapo Frank alikuwa hawezi kuongea chochote, na moja kwa moja jamaa akaondoka naye. Jamaa yetu Tolu sana subiria simu ya majibu kwamba vipi mshikaji alitokea au vipi? I mean, aliongea kitu gani baada ya kuja, lakini alishangaa kupigiwa simu. Anaangalia muda umeenda sana. Anapiga simu haiti, simu ya Franka imezimwa yani. So alikuwa na mawazo sana. Leo asubuhi pamekucha, jamaa yetu Tolu amekuja kwa Frank hapa, amempigia hodi. Frank alikuwa anachezea zake laptop yake hapo, akaenda kufungua. Akasema yani hiyo ndo nini sasa? Nakupigia simu siku ya jana hujapokea afu hujarejea nyumbani, ulikuwa wapi kwani? Afu unaongea naye mbona unijibu? Akasema nilikuwa kwa mpenzi wangu David. Yaani amejibu kwa jeuri, yani inaonekana huyu mwanamke baada ya kurejeana na mpenzi wake akaanza kusahau kitu ambacho Tolu alimsaidia. Akasema kwa hata kunijulisha kuniambia kwamba umerejea, ulienda na Tolu labda kwake. Akasema nikujulishe ili iweje wewe kama nani? Akaambia uko serious unanijibu hivyo au unaongea na mtu mwingine hapa? Mimi sielewi unachokiongea. Akasema ndio, plani yetu ilikuwa ni mimi nirejee kwa mpenzi wangu David. Nimesharejea kwa mpenzi wangu. Sasa kitu gani ambacho nataka ujue zaidi hapa? Jamaa akaona okay, sawa. Lakini ulitakiwa kuniambia kwa sababu mimi na wewe tulikuwa tunashirikiana kufanya hicho kitu. Akasema sioni haja ya kukwambia hicho kitu. Sasa hivi nimerejea na mpenzi wangu, kwa kaa mbali na mimi. Okay. Jamaa yetu akaona sawa, okay, hii ndio shukrani yako. Akaondoka zake.
Akati ametoka mshikaji, inaonekana alikuwa kama amempenda tayari Franka na akawa ameumia kinoma baada ya kujibiwa vile. Sasa baadaye tunakuja kuona Frank ametoka na David, na David akanamwambia kwamba sasa hivi unapendeza sana. Yaani hizi nguo ambazo unavaa unanifanya mimi nikutamani muda wote. Nani amekufundisha kuvaa hivi? Kumbuka aliyofanya haya mambo yote ni Tolu. Basi jamaa akamwambia kwamba yani ninavyokuangalia sasa hivi natamani hata nikurukie hapa. Akasema bwana hizo ni tabia mbaya. Jamaa akasema haina shida. Simu ikawa inaita hapo, jamaa akasema yani huyu girlfriend wangu ananipigia muda wote. Akasema girlfriend wako unamaanisha nini? Akasema ndio Rita, kwa sababu ulitegemea ndamwacha haraka baada ya kurejeana wewe. Hapana, ndamwacha ndio, lakini sio haraka kihivyo, atanishtukia, umeona? Basi tunamuona mshikaji alikuwa hajamwacha hata yule girlfriend wake wa kwanza. Kama kweli alikuwa anampenda Franka, alikuwa anatakiwa kumwacha yule mwanamke. Franka akasema okay sawa, haina shida, nategemea utamwacha. Jamaa akasema ya ndamwacha usijali. Leo Frank anagundua kwamba alimkosea sana mshikaji, so amekuja kugonga hodi kwa Tolu hapa. Tolu anafungua anasema, vipi unataka nini? Akasema unajua nini? Nimekuja kuomba msamaha, nilikosea sana kuambia kile kitu ambacho nilikwambia siku ya jana. Nilikuwa ni mpuuzi kidogo. Jamaa yetu akaongea chochote akaenda kumkiss kwenye lips Franka. Franka akawa ameshangaa kitu gani kinaendelea hapa. Akaongea chochote akachukua begi lake akaondoka. Amekaa kwake huko kana mawazo, huyu jamaa kwa nini amefanya hichi kitu? Tolu pia akawa na mawazo kinoma, umeona? Na leo unaambiwa akawa amesikia hodi, alijua ni Frank, anafungua anakutana na huyu mwanamke anaitwa Ada. Akasema Ada, unafanya nini hapa? Nishakwambia sikuhitaji tena. Sihitaji mimi kufanya mapenzi tena, yani kufanya mapenzi ovyo nishaacha. Nataka niendelee kufocus na maisha yangu sasa hivi. Ada akasema hem, tufanye mara ya mwisho basi. Jamaa akasema no, ondoka na usiwahi kurudi hapa kwenye hii nyumba. Nishaacha mambo. Huyu Ada inaonekana alikuwa ni kahaba tu. Basi akawa ameondoka zake. Tunamuona Tolu amebadilika sasa hivi. Hataki tena wanawake, na maana ameshampenda mwanamke mmoja. Leo anaongea na kijana mmoja hivi kwenye simu hapa, inaonekana alimpa kazi ya kumfuatilia jamaa yetu David ni nani. Basi huyo kijana anamwambia kwamba oya mwanangu David, nimegundua kwamba ni mume wa mtu, yani ameoa mwanamke mzungu ambaye yuko UK. Sasa huku Nigeria ni anachezea tu wanawake wengine, umeona? Basi jamaa kama amepata hizo information na akaona sio kitu kibaya akamwambie Franka kwa sababu amezama sana kwa huyo mshikaji. Amemgongea Franka hapo. Anasema unafanya nini hapa Tolu? Akasema nikuja kukuambia kitu kuhusiana na David. Akasema David kwanza anakuja sio muda mrefu, inabidi uondoke. Akasema sikiliza, David ameoa, ana mke. Akasema unasema nini? Akasema ndio, samahani kwa kumfuatilia sana huyo mshikaji, lakini nimegundua na mke na huyu mwanamke yupo UK, ni mzungu. Akasema wewe nani amekupa ruhusa ya kuchunguza maisha ya huyu jamaa? Akasema mimi nadhani utashukuru hizi information ni nzuri, unanilaumu tena? Akasema hapana, sikupanga kabisa wewe uweze kufanya hichi kitu. Alafu mimi nahisi ni uongo, unanidanganya tu. Umeona? Jamaa akasema sawa, anashukuru kwa sababu alifukuzwa akaondoka zake. Basi unaambiwa hapa Frank akawa amechoka, amevua mpaka wigi ese. Kitu gani kinaendelea hiki? Siamini hichi kitu. Akampigia simu David. Basi David amekuja hapa, Frank ameshuka, unaambiwa amevua ile wigi yake. Akamwambia wewe Frank, kwa kumbe una mke umeoa? Jamaa unaambiwa kupindisha maneno, akasema unataka nini sasa? Unataka mimi nifanye kitu gani? Akasema ni hata ukatai. Jamaa akasema ndio, nina mwanamke wangu yupo UK. Na huyu mwanamke nina malengo naye makubwa, yani nipo kwa ajili ya future kwake. Umeona? Sasa wewe ulikuwa nilikupa tayari njia ya kuondoka. Nilikwambia sikuhitaji, tuachane, lakini ulianza kujibebisha bebisha na kujileta tena kwenye maisha yangu. Sasa ulitegemea nifanye kitu gani? Na kuchapa tu unaondoka. Umeona? Basi Frank anagundua kwamba jamaa alikuwa anataka kumchezea tu raundi hii hapa. Naambiwa akampiga kibao. Akamwambia ondoka kwenye maisha yangu. Jamaa akamchana ukweli, akamwambia wewe na tamaa zako, nishakwambia uondoke, uondoke tena kwa wema tu. Fuatilia maisha yako mengine, mimi sikutaki, lakini ukajishobokesha kurejea kwenye maisha yangu. Angalia unataka nifanye kitu gani? Nikuache au? Mimi ni mjinga au mimi sio mwanaume? Wewe ndo mpuuzi kichaa, umeona? Basi Frank akajiona mpuuzi kinoma, ikabidi aondoke analia. Amefika ndani analia kinoma. Tolu anapiga simu apokee. Jamaa akaja kumgongea siku ya leo. Akamwambia kwamba mfungue mlango basi. Basi unaambiwa kweli Franka akawa ameondoka kidogo kwenye hiyo apartment. Baada ya muda kurejea anakuta kuna maua pale na jamaa yetu Tolu amemletea, amemwandikia ujumbe mzuri sana. Basi baadaye Tolu anakuja kugundua kwamba Frank alirejea kwenye apartment yake. Akaja kuingia kwenye apartment yake leo. Akakaa naye hapa akamwambia kwamba nisamehe sana, najua mimi ndo chanzo cha haya mambo yote. Frank akasema hapana, umenisaidia. Imagine ningekuwa natoka na mwanaume ambaye kumbe ni mume wa mtu. Sikulaumu, mimi naona kama wewe ndo umenisaidia sana, nakushukuru kwa hicho ulichokifanya. Jamaa akasema kwamba lakini unajua nini? Nikwambie kitu kimoja. Mimi nakupenda, nimetokea kukupenda. Yaani natamani sana ningekuwa na mwanamke kama wewe. Serious kabisa. Frank akaanza kucheka. Akasema unacheka nini sasa? Akasema yani wewe unaniambia unanipenda, yani mpaka nimecheka. Nilikuwa sitaki kufanya hichi kitu. Jamaa akasema kweli, Niko serious. Akasema na wanawake wote ambao unawabadilisha kwenye nyumba unasema unanipenda mimi leo, jirani yako ambaye nakujua kwa muda mrefu, unategemea nitakubali? Jamaa akasema hamna, lakini niko serious, nimeshaacha hayo mambo yote. Akasema hamna chochote, akaanza kucheka. Basi jamaa akamwahidi kwamba ameacha haya mambo na anatamani kuweza kuanza maisha na mwanamke mmoja ambaye alikuwa amempenda. Akamwambia unakumbuka uliniambia sijawahi kupenda ndio maana siwezi kuacha haya mambo, lakini sasa hivi naona kabisa nimekupenda wewe. Frank akasema mimi siwezi kuamini, na nakuamini vipi sasa nikupa moyo wangu afu uje kuniumiza? Jamaa akasema hapana, siwezi nikafanya hicho kitu, nimekwambia nimeacha mambo yote, niko tayari kutulia na wewe. Na hauna haja ya kunijibu sasa hivi, nipe muda tu, alafu utanijibu. Ila nataka nikutoe out siku ya leo. Basi unaambiwa Frank akasema siwezi kubali haraka hivi, lakini nitakubali hii date yako ya leo, alafu tutaona mambo mengine yatakuwa vipi mbele. So akawa amekubali kutolewa out na jamaa yetu Tolu, na by the way wakawa wametoka out. Maybe mbele walikuja kuwa wapenzi. So niambie kwenye comment section, by the way, wewe ungefanya kitu ambacho Frank alikifanya kutaka kurejea kwa ex wake? Nitasoma comment yako. Mimi naitwa Lil CK, thank you for your time, thank you for watching. Usisahau kusubscribe.